Kwanza kabisa nimtangulize Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote wachezaji tuko vizuri, kiafya tuko vizuri kabisa kama mwalimu alivyosema, kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa, lakini kwa ujumla sisi kama wachezaji tuko vizuri sana, tumeshajiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho, na ukiangalia tumeweza kupata matokeo mabovu katika mechi zetu ambazo zimeweza kupita. Kiukweli tumejiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho mpaka sasa hivi. Ni kudra za Mwenyezi Mungu tuweze kuamka salama, tuweze kupambana katika mchezo wa kesho.
Asante Gadiel, na niwakaribishe sasa wanahabari kwa ajili ya maswali kuelekea kwake. Karibuni. Ni swali, sogea hapa jirani yangu. Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Naitwa Oscar Nixon kutoka Mpenja TV. Gadiel, mnapokuwa kwenye viwanja vya mazoezi na kambini na wachezaji wenzako, mnazungumza nini mnakwenda kukutana na timu ambayo msimu uliopita ilipata alama 4 kutoka kwenu?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji, kila mpinzani ambaye anakuja mbele yetu lazima tumuheshimu kwa sababu tayari ameshapangiwa na sisi. Lakini sisi kama wachezaji kwanza sisi tunajipa morali kwamba sisi ni wachezaji wa timu kubwa na ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kila timu ambayo tunakutana nao mbele yetu sisi, kwa hiyo tunahakikisha kwanza sisi tunajiweka mbele zaidi. Kwa hiyo timu kama ambayo tunaenda kukutana nayo tayari tumeshacheza nayo, alafu ilipata matokeo mbele yetu. Kwa hiyo tumejizatiti vizuri kuweza kupata matokeo ili asiweze kujirudia tena kama ulivyosema jinsi walivyopata matokeo katika mechi zilizopita.
Asante. Swali la pili. Karibuni kwa maswali. Nafasi muhimu sana hizi jamani. Siku hizi hatuwapigii simu hawa wakiwa kambini kuuliza maswali. Karibuni. Yes.
Gadiel, michezo minne dhidi ya Tanzania Prisons hamjapata matokeo. Unawaahidi vipi mashabiki wa Simba ikiwa kama wamekata tamaa wakija uwanjani kutokana na matokeo mabovu ambayo mmeyapata hivi karibuni?
Kwanza kabisa mimi naamini kabisa shabiki wa kweli hawezi kukata tamaa kwa ajili ya matokeo ambayo tumeweza kuyapata labda katika siku ambazo zimepita. Mimi naamini mashabiki wa Simba ni mashabiki tofauti kabisa na timu nyingine. Ni mashabiki ambao wana uvumilivu kwa sababu hata tulipopata matokeo tu baadhi ya mechi ambazo zimepita bado wanaendelea kutupigia simu, bado wanaendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo bado wanaendelea kutupa morali kabisa kwamba sisi wenyewe pia tunaona kabisa kwamba hawa ni mashabiki ambao bado wako pamoja na sisi, hawakati tamaa. Na hata ukiangalia katika viwanja, katika mechi zetu ambazo tunacheza, bado wanazidi kujaa, wanazidi kuja kuendelea kutupa moyo. Kwa hiyo mimi nawaahidi kabisa jinsi wanavyotusupport basi na sisi hatuko tayari wao tuwapoteze imani yao. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri tuwezavyo ili tuweze kupata ushindi na hatimaye hata kuyasahau matokeo ambayo tumeyapoteza nyuma.
Asante, na nikaribishe swali la mwisho. Swali la mwisho. Karibu.
Asante. Swali hili linakuhusu wewe binafsi Gadiel. Tunakuona unapewa nafasi sana katika michezo kama ya Mapinduzi, FA, Ligi Kuu tukuona ukipewa nafasi. Je, umejiandaa vipi kumwaminisha mwalimu azidi kukupa nafasi zaidi katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Mimi kama mchezaji kwanza jukumu langu mimi ni kupambana, haijalishi ni mechi gani ambayo mimi nitapewa. Jukumu langu mimi ni kupambana mazoezini, kumuonyesha mwalimu kile ambacho ninacho. Akinipa baadhi ya mechi, akinipa mechi yote hata kama iwe friendly match. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi, jukumu langu mimi ni kupambana kuonyesha kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake yeye, anipange katika mechi ya Mapinduzi, anipange katika friendly match au anipange katika mechi yoyote, maamuzi ni ya kwake mwalimu. Mimi jukumu langu ni kulitimiza.
Naam, karibu sana. Hii ni Real Media, ni sehemu salama ambayo wewe unaweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kwanza nikukumbushe kuwa unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata matukio na habari zote ambazo zinatokea sehemu mbalimbali kote duniani na hapa ndani na nchi. Sasa moja kwa moja twende kwenye story kamili ambapo leo Simba Sport Club wanacheza mchezo wao wa ligi kuu ambapo mchezo huo watacheza na Tanzania Prisons, lakini mchezo huo itakuwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa nikukumbushe kwamba mechi hizi timu hizi mara ya mwisho zilivyokutana ni kwamba Simba ameshinda mchezo mmoja na Tanzania Prisons ameshinda mchezo mmoja tu. Kwa michezo mitatu iliyobaki wametoka draw. Katika michezo mitano iliyokutana Simba kashinda mara moja na Tanzania Prisons naye kashinda mara moja.
Na mechi tatu zimetoka draw. Sasa kikosi ambacho tunatabiri hapa kama Real Media ambacho kinaweza kikaanza na vile vile tutakutajia kikosi ambacho kilianza mechi iliyopita dhidi ya Dar City ambapo waliweza kuwadungua Dar City mabao 6-0 ambayo ilikuwa ni kombe la Azam Sports Federation Cup. Sasa kikosi hicho ni kama ifuatavyo: alicheza Beno Kakolanya, Israel Mwenda, Gadiel Michael ambaye alikuwa captain, lakini pia Kennedy Juma, Hinoke, Nyoni, Dilunga, Chama, Kagere, Bwalya pamoja na Muhiru. Hicho ndio kikosi ambacho kilianza. Kwa hiyo katika kikosi hichi pia tusitegemee kuona mabadiliko makubwa sana katika kikosi hichi ambacho kitacheza tena leo. Katika benchi la ufundi alikuwepo Ali Kapombe, Huseni Wawa, Mzamiru, Morrison, Boko, Mugalu, Jimson. Hao ndo wachezaji walikuwepo kwenye benchi katika kikosi hichi wakati kinakwenda kuwavaa Dar City. Kwa hiyo hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana kutoka katika kikosi cha kwanza na kikosi cha leo ambacho kitacheza na dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 1 usiku. Magoli hayo ambayo yalifungwa na Simba dhidi ya Dar City ambapo waliweza kuwadungia magoli 6-0 ni kama ifuatavyo. Meddie Kagere alifunga magoli mawili dakika ya 5, dakika 13, lakini Christos Chota Chama Mwamba Lusaka yeye alifunga goli moja dakika ya 18, lakini pia Bwalya dakika 22 aliweza kufunga goli, pia beki Wawa dakika 48 yeye aliweza kupata goli na goli la mwisho lilifungwa na Mugalu dakika ya 80 ndio waliweza kupata goli, hivyo kukamilisha idadi ya magoli 6-0. Magoli 6-0. Lakini ni hivyo tu hilo kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo kombe hilo lilichezwa juzi tu hapo ambapo Simba iliweza kushinda bao 6-0. Simba ilishinda bao 6-0 katika kombe hilo na sasa inaelekea katika ligi kuu ya Tanzania bara ambapo itacheza na Tanzania Prisons siku ya leo. Kwa hiyo tusubiri kuona kama kitu gani ambacho kitajiri, lakini hapa ni kwamba mchezo huu utakuwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Mkapa. Saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba iko nafasi ya pili katika ligi kuu ya Tanzania bara ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na Yanga na Simba nafasi ya pili ikiwa na pointi 25 huku Yanga wao wakiwa na pointi 35. Yanga wakiwa na pointi 35 na mtu wa tatu kwenye ligi ni Mbeya City, yeye ana pointi 22. Pia Azam FC nafasi ya 4 ana pointi 21. Tanzania Polisi Tanzania wao wako nafasi ya tano wana pointi 18. Nafasi ya sita inashikiliwa na Namungo ambaye yeye ana pointi 17. Coastal Union wagosi wa kaya unaweza ukawaita wao kwa nafasi